Inabidi tunaviangalie. Ameingia dakika ya ngapi? Amecheza dakika ngapi? Almost 7 ndani ya uwanja.
Mechi ya juzi eh?
Yes, amecheza dakika 7. Kuna vitu amevifanya tofauti na hata Phiri ambaye alicheza dakika 83 aliweza kuvifanya. Cha kwanza,
Yaani manake kweli amefanya vitu tofauti na mabao mawili ya Phiri.
no, Phiri amefunga magoli, lakini kuna attributes nyingine ambazo huyu alizifanya.
Okay.
Mfano, kuna take ones. Take ones ni zile striker unapokuwa na mpira kumpita mpinzani wako, yani kulazimisha kuondoka. Tunasema dribbling, ameattempt mara nyingi ndani ya dakika 7.
Okay.
Lakini shot on targets ndani ya dakika 7 alikuwa na shot on targets ngapi? Kwa hivyo ndo vitu ambavyo vinamfanya hata mtu akikaa nje akimwangalia anasema yes, amecheza dakika chache, hajafunga goli, lakini hizi attributes nyingine amezionyesha kwa usahihi zaidi. Ndio maana unaambiwa Dejan ni saluti kwa sababu ya zile attributes nyingine, movement zake ambazo zimetengeneza nafasi kwa watu wengine, dribbling attempts, hizo zote zinahesabiwa.
Ambazo amezionyesha.
Kwa sababu sisi tunazungumza kishabiki, hatuangalii kiufundi, lakini kwa mtu ambaye anaangalia mpira kiufundi lazima ataanza kujaji attributes nyingine, movement wise, unatengenezaje nafasi kwa watu wengine, dribbling attempts, kwa sababu ukianza kumjaji Haaland unaanza kuangalia hadi zile dribbling zake amejaribu mara ngapi ndani ya dakika 90.
Lakini Haaland anafunga, Ayubu.
Yes, ndio maana anasemaje? Dejan alipata nafasi ngapi clear cut chances kwenye box? Ni moja, kapiga on target. Of course angekuwa amepiga nje tungeanza kulaumia, lakini amepiga on target na golikipa alispeed. Kama kungekuwa na mshambuliaji wa pili, ina maana ingeweza kuwa goli. Kwa hiyo ina maana kazi yake ya kulenga on target ameifanya, hakufunga tu goli.
Wewe unataka nini kwa mshambuliaji?
Mimi nataka afunge, lakini kuna attributes nyingine ambazo aziweke mezani. Kwa mfano, ku link up of play, arudi chini kuja kuisupport team, kuiunganisha ama kutoka kwenye midfield kwenda kwenye kushambulia, atengeneze nafasi kwa watu wengine, na maana movement zake zitengeneze nafasi kwa watu wengine. Roberto Firmino Liverpool anaweza asifunge kama mastriker wengine, lakini movement zake zinanufaisha zaidi wachezaji wengine ambao wanafunga.
Lakini timu ikanufaika.